We niache tu umbali ambao Bwana amenitoa, mashimo ambao Bwana amenitoa ndani yake, wapendwa, ni mashimo ambayo tuliokuwa nao wengi waliangamia katika shughuli zile, lakini mimi niko bado, Bwana amenilinda, na najua ya kwamba katika kazi hii tunayoitenda na kuifanya sio bure, wapendwa. Kuna malipo ambayo Bwana ametuandalia. Kuna watu wanalala kwenye vilabu wakicheza densi tofauti tofauti, lakini mimi nimechagua kumtumikia Bwana, nimechagua kumwimbia Mungu, nimechagua kukaa katika njia zake, nikijua ya kwamba katika mambo yote tuyafanyayo, wapendwa, yana malipo. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo moyo wangu unampenda Bwana, nikijua ya kwamba dunia hii mimi ni mpita njia. Kuna watu wametolewa siku za kuishi kulingana na ripoti ya daktari. Kuna wengine hawana tumaini, kuna wengine hawana tegemeo, lakini mimi Mungu ameniweka na makusudi yake niweze kuhubiri injili hii pasipo kuogopa, pasipo kubakisha kitu. Mimi najua ya kwamba hii kazi nitalipwa. Praise the Lord. Hebu tuombe alafu tuingie kwenye neno la Bwana. Kazi yako ni kualika rafiki, kazi yako ni kushare mahubiri. Kama uko around Kiambu, tuko hapa Indian Bazaar, tuko hapa katika lunch hour service. Nahubiri nikiwa nimeokoka, nahubiri nikiwa nampenda Yesu. Bwana awabariki na watende mema. Sijui sauti yangu iko namna gani wapendwa, nisiingie katika maombi na ili hali upande wa pili sina sauti. Ni vizuri unielezee. John Olemaina, God bless you, sababu ya Mungu kukufikisha salama. Bwana akubariki, akutende mambo mema my brother, pamoja na Mary Waruingi, washirika wote wa Pillar of Heart Worldwide, pamoja na pia na watoto wake dada yetu Shikonjoro ambao wanaweza kutoka sehemu za Limuru kila Jumapili na kuweza kushiriki nasi hapa kanisani. Bwana awabariki. Kama uko Kenya, tafadhali ni vizuri uhudhurie kanisa. Kama hauko mbali na maeneo ya Kiambu, ni vizuri ushiriki kanisa, tuhubiri pamoja, tushiriki pamoja, na itakuwa ni jambo la baraka. Watu wanasema sauti iko sawa. Watu wanasema sauti iko sawa. Bwana atukuzwe na ainuliwe. Wacheni tuombe wapendwa, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa na Bwana atatutenda mambo mema in Jesus mighty name. We Ngai ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ tuoka nja-inĩ ciaku Mwathani mwega, tũgũthaithe, tũkwambararie, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku ona tha ciaku Ngai iria irĩ nyingĩ o gũkĩra marakara. Nĩ tuoka harĩ we na nĩgetha tũgũkũngũiye, nĩ tuoka harĩ we na nĩgetha tũkũgoce, nĩ tuoka harĩ we na nĩgetha tũtĩe rĩtwa rĩaku, nĩ tuoka harĩ we na nĩgetha Mwathani twarie ũharu wa ũkaru waku. Mwathani mwega, nĩwe mũtũmenyereri, nĩwe mũtũigi muoyo, nĩwe ũhũnĩtie ngoro citũ, nĩwe ũtũhete mwĩhoko Ithe witũ, ona ũgatũhe kĩrĩgĩrĩro. Tha ciaku irĩ hamwe na ithuĩ, ũtugi waku wĩ hamwe na ithuĩ. Jesu witũ, nĩ tũgũkũgoca mũno, ona tũthathaiye rĩtwa rĩaku itheru, ona tũkwambararie Ngai mwene tha, ona tuge nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrathima, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩciria o meciria mega, meciria ma thayũ, meciria matangĩtũma tũhuke, meciria matangĩtũma tũnyarirĩke, meciria Ithe witũ wa matu-inĩ tũtangĩcirio nĩ mũndũ wa thĩ, na angĩtwĩciria no gũtũhenia angĩtũhenia, ĩndĩ we Ithe witũ wa matu-inĩ, mũbango waku igũrũ ritũ nĩ mũbango mũkinyanĩru, nĩ mũbango ũrĩ na ũtugi, nĩ mũbango ũrĩ na riri, nĩ mũbango Ithe witũ wa matu-inĩ tũrakenera, nĩ tondũ we nĩwe mwene mĩbango. Atĩrĩrĩ Ngai mwene tha, atĩrĩrĩ Ngai mũtugi, atĩrĩrĩ Ngai mũrathimani, atĩrĩrĩ.
Ngai mũheani, nĩ tuma hamwe na ndungata ici mathaa ma rũcinĩ rwa nduma, hĩndĩ ĩrĩa ũtwarahũrire Ngai witũ, tũke harĩ we nĩgetha tũgũthaithe, tũke harĩ we nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe. Na rĩu ningĩ nowe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ haha, nĩ tũrakũgoca Ngai, tũgagũtĩĩa ona tũgakwambararia. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, ithe wa maroho maitũ, tiga nĩwe tũngĩathirire tene, tiga nĩwe tũngĩakuire tene, tiga nĩwe tũngĩahukire tene. Ĩndĩ we nĩ ũrĩ bata na ithuĩ Ngai. Nĩ ngũririkana andũ arĩa othe arwaru mũthenya ũyũ, Jesu witũ, marĩ na ruo gwata mĩtangĩko. Mwathani mwega na Ngai wakwa, we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa ũhonagia mĩrimũ ona rĩrĩa tũtarĩirwo matukũ ma gũtũũra thĩ ĩno, tondũ meciria ma mũndũ monaga o gũthira. Ĩndĩ Ngai witũ, we wonaga gũtũũra na gũtũũra mũno. Atĩrĩrĩ Ngai witũ, gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona gĩkĩ-rĩ, gĩa gĩtugĩ kĩa ngoro, Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ kũrĩ na ũmwe witũ, Rabii Mesia, ũkoretwo akĩgiĩka nĩ ndwari, Mwathani, akarigitwo, akagerera chemotherapy, Ithe witũ wa kĩgongona. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩrĩa anyitire riboti cia ndagĩtarĩ, mamwĩrire atĩ mĩeri yake ya gũtũũra, Ithe wa kĩgongona, nĩ mĩnini. Atĩrĩrĩ Ngai, we ũtũũraga muoyo, tondũ ndanakũrĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũkanjĩtĩka, nĩ tũkũnyitana moko tũrĩ ta kanitha, Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũkũnyitana moko tũrĩ ta etĩkia, nĩ tũkũnyitana moko tũrĩ andũ arĩa makwĩhokaga na magakwenda. Hinya wa ũtũũro ũkoragwo moko-inĩ maku. Ũhoro wa muoyo nĩ mũhithe nĩwe. Atĩrĩrĩ Ngai witũ, we ũtũũraga agu na agu, nĩ twagũthaitha, o we ũtũũraga mũno, nĩ twagũkaĩra Ngai mwene tha, nĩ twagũkaĩra Mũrungu, nĩ twagũkaĩra Ngai ũiyũirwo nĩ tha, atĩ ũtũme araika aku, Ithe witũ wa matu-inĩ, araika arĩa matũũraga, araika arĩa ũtũmaga, na nĩgetha mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, mũndũ agĩe na muoyo na mwĩhoko. Mũraika ũrĩa waingĩrire kwa Lazaro athikĩtwo na akanunga, Jesu witũ, mũraika wa muoyo akumĩte thutha, rĩrĩa warũgamire mbĩrĩra-inĩ yake, nĩ gũtũũra atũũrire mũno. Mũraika ũrĩa wariũkirie kairĩtu ka Jairo, mũraika ũrĩa wongereire Hezekieli mĩaka ya gũtũũra. Ĩĩ Ngai, nĩ tũkwenda gũkanja na kũregana na riboti ciothe cia caitani na kũregana na riboti ciothe cia matagĩtarĩ. We nĩwe mwene hinya, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga mũno, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtanyihanyihagĩrwo, we nĩwe Ngai ũrũgamagia makũmbĩ, nĩwe ũtũmaga kware riũa, nĩwe ũtũmaga kure mbura, nĩwe ũtũmaga kũgĩe na njĩra iria-inĩ ona kũrĩa gũtarĩ. Atĩrĩrĩ Ngai, nĩ tũgũtungatĩte tũtarĩ na metukania, na nĩkĩo ndĩna ũcamba ndũgamĩte mbere yaku tũrĩ na ndungata ciaku Ngai, njamba cia wĩtĩkio, arĩa ũrũgamĩtie, arĩa ũhandĩte, Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ nĩ twanyitana moko maitũ na twandikĩrĩa kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtheru, mũraini ũrĩa wandĩkĩtwo atĩ ithuĩ tũtigũkua no nĩ tũgũtũũra muoyo. We declare, O Lord, we declare, King of glory, we declare, my God and my Father, we declare, O Lord, we declare, Jesus, atĩ gũtirĩ ũmwe witũ ũkũrwo nĩ muoyo wake, gũtirĩ ũmwe witũ ũkũrwo nĩ muoyo wake. Rĩrĩa mbara yacacire, Musa Ita-inĩ kũrũa. Rĩrĩa macokire nĩamũrire athuri na akĩmera, "Thiĩi mũtare andũ arĩa twathiĩte nao mbara." Nao rĩrĩa marehire mariboti maugire atĩrĩrĩ, "Gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ ũrĩte ona kana akorwo nĩ muoyo wake." Rĩu twandikire atĩrĩrĩ, Ngai, gũtirĩ ũmwe witũ tũgwĩkĩra tĩri-inĩ we ũtathanĩte ũrĩ gwaku matu-inĩ. Aciari aitũ tũtikũmathika, arĩa tũciaranĩirwo tũtikũmathika, tũtigũthika our brothers and sisters. Ũi Ngai, tũigue tondũ nĩ wĩiguaga. Arĩa makwĩhokete na magakwenda ndũrĩ wa maconora, arĩa magũtuĩte Ngai wao, arĩa magũtuĩte kĩĩrĩgĩrĩro kĩao, arĩa magũtuĩte mwĩhoko wao, Ngai, ndũrĩ wa maconora, ndũrĩ wahinga matũ maku nĩgetha ndũkamathikĩrĩrie. Igua tha o we ũtũraga mũno, igua tha, igua tha Ngai, igua tha, igua tha Mesia, igua tha, igua tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, o we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, o we ũtũraga agu na agu. Jesu witũ, nĩ twagũkaĩra. Nĩ tũĩ ndũgarũrũkaga kana ũgacenjia. Ũtwĩrĩte rĩrĩa tũgagwĩta na mana roho nĩ ũgatũigua. Nĩ tũthikĩte aciari aitũ mũno Mwathani, nĩ tũthikĩte andũ aitũ mũno Ngai witũ, nĩ tũthikĩte ona arata aitũ mũno Ngai. Tuoka gũgũthaitha Jehova, twehererie macakaya, twehererie gĩkuũ, twehererie mĩoroto, twehererie mĩnyamaro. Nĩ tuoka kũ neutralize mĩgambo yothe ya andũ, Jesu witũ, na twatangatha atĩ wega waku nĩ ũtũiganĩte, ũtugi waku nĩ ũtũiganĩte, riri waku nĩ ũtũiganĩte Ngai, tũrĩ mũbango-inĩ waku Baba. Oh, how I bless you, Lord, because of your power. Rika yanda babo ziki yanda babo shiki. Rimayanda babo ziki rimayanda dada. Rika shiki rimayanda babo zi. Rekeke shiki rimayanda babo zi. Rakaka yanda babo. Rinayanda babozia. Rikayanda babo. Babona rianda babozi. Rikayanda babo shekeria. Rikikirianda babu. Uriayanda babazi kiande. Rikayanda babo shikirie. Rekayanda mamuzi. Oh my God and my Father, mwĩhoko witũ wĩ harĩ we Ngai, kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ harĩ we Ithe witũ. Nĩ tũrutĩirwo mĩthiro no we wĩ na ithuĩ, nĩ tũrutĩirwo mwanangĩko no we wĩ na ithuĩ. Tũtigĩthira nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ Ngai wakwa, ũtwĩrĩte ndũrĩ hĩndĩ ũgatũconora o rĩ o rĩ Ithe witũ. Twagomana harĩ we nĩgetha tũgwĩte nawe ũtũigue. Ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa arĩa makwĩhokaga, ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa Ithe witũ. Nĩndaneana andũ aya Mwathani mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku kũrĩa kwĩ ũtugi na ũhoti. Nĩ kũrĩ makoretwo makĩgeria maũndũ mĩtũrĩre-inĩ yao makarema. Ndaimono ciothe cia mĩkĩra, ndaimono ciothe igiragia andũ aku Ithe witũ wa matu-inĩ magacĩre na makinyanĩre. Ũi Ngai, ndamaigana harĩ we. Ngai wakwa, ndamaigana harĩ we, na twatangatha atĩrĩrĩ, tũrĩ thĩinĩ waku nĩ tũgũtoria, tũrĩ atoria nĩ tũgũtoria, tũrĩ atoria nĩ tũgũtoria, nĩ tondũ we nĩ ũtoretie gĩkuũ na ũgatoria kwa ngoma. Mwathani Ithe witũ, cenjia mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai, mehererie mĩtangĩko na mĩnyamaro, mehererie Ithe witũ wa matu-inĩ. Reke kwao kugwo ngemi iria ciugagwo rĩrĩa gwaciarwo. Kũrogĩa na irathimo Ithe witũ wa kĩgongona, kũrogĩa na ũtugi Jesu witũ, kũrogĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gwata mwĩhoko, nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko wa arĩa makwendaga, nĩwe mwĩhoko wa arĩa makwĩrĩgagĩrĩra. Ngai witũ, ĩka ũndũ. Kaĩ kũrĩmenyekana atĩa Ngai nĩwe twĩhokaga? Nĩ twakũrĩrĩire.
Gĩkĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe arwarĩte cancer e bũrũri wa Pennsylvania, Mwathani ũkĩmũhonia, ũkĩmũtuga, ũkĩmwĩka wega. Na tondũ Jesu witũ we nĩ ũtũraga, nĩ aimire o bũrũri wa kũraya na agĩkinyanga kĩgongona gĩkĩ kuga nĩ wega. Ona rĩu nĩ tũĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ andũ ũraharĩrĩria mawĩra igũrũ rĩao, nĩ tondũ nĩ ũgũtũma mĩikarĩre yao, mĩkĩre ya maũndũ ĩgarũrũke na ĩcenjie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega. Ngai, ndũkanetĩkĩre tũnyarirĩke kana tũthire. Andũ arĩa othe matarĩ wĩra mahe, tondũ we nĩwe ũheanaga. Arĩa matarĩ mwĩhoko mahe mwĩhoko, Jesu witũ. Arĩa matarĩ kĩrĩgĩrĩro mahe kĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ ũheanaga. Ngai witũ wa matu-inĩ, kũrĩmenyekana atĩa tũrĩ nawe? Kũrĩmenyekana atĩa we nĩwe Ngai witũ? Kũrĩmenyekana atĩa we nĩwe tũrũmagĩrĩra? No wĩkire kĩũndũ gĩa gũtũma arĩa makũnyaraire makũhoke, gĩa gũtũma arĩa matũnyaraire makũmenye. Jesu witũ, wĩ na ithuĩ, tũrĩ makĩria ma atoria. Nĩ twainanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, twamĩthũkangia na twamĩagithia kĩene. We declare, oh Jesus, we declare, King of Glory, Lord of Mercy, wĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩ atoria. Ngai, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgamĩte nĩ gĩaku, nĩwe twakĩire na tũkĩamũrĩra, tũgĩitĩrĩria maguta, tũgĩgĩtania na rĩtwa rĩaku. Nĩ tũĩ Jesu witũ, thĩinĩ wa kĩgongona nĩ kumaga hinya. Ndarekereria hinya kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani, ũikũrũkĩre ndungata ici cia athuri na cia atumia arĩa makwĩhokete na magakwenda. Ũtũũre ũtwaranaga nao, Ngai witũ, ũtũũre ũmatugaga ũrabii, ũtũũre ũmonekagĩra ũmesia, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku. Ũrĩ mwega, ũrĩ mũtugi, ũrĩ mwĩhokeku. Mwathani, nĩtũbatarĩtio nĩ mbia cia gũgwakĩra hekarũ, na nĩgetha tũthame haha tũrĩ, tondũ nĩ hanini na ithuĩ. Ũtwaramie, tondũ we nĩwe waramagia andũ aku. Ngai witũ, tũtũmĩre mahuru marĩa ũtũmaga, tũtũmĩre makuĩte nyama, na nĩgetha tũgĩe na wariĩ na wandũku, tondũ ciothe igaithanagio nĩwe. Nĩngũgũtĩĩa, nĩngũgũkumia, nĩngũgũgoca, nĩngũkwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Tũkĩigua kiugo gĩaku, Ngai, twarĩrie, twarĩrie Ithe wa kĩgongona, twarĩrie Ngai witũ, twarĩrie Mesia. Ũndũ wothe ũngĩigua mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre kwaranĩria nake, ũmũtuge, ũmwĩke wega, nĩ tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti. Ũrĩa wothe ũngĩigua mũgambo ũyũ akĩhĩtũka na bara, ona kana gwake nduka-inĩ, ona kana ũngĩirĩria magũrũ make kĩgongona-inĩ gĩkĩ, othe ndamahotha na harĩ we. Ĩ Jesu maririkane, ĩ Jesu meke wega, ĩ Jesu marathime, ĩ Jesu matuge, ĩ Jesu mahingũrĩre mĩrango, ĩ Jesu cemania nao, ĩ Ngai magirie maithori, maninĩre kĩeha ngoro, maninĩre mĩnyamaro, maninĩre kũgiĩka. Ngai matuge, tondũ nĩ andũ aku, Ngai, naguo wega waku ũtũre igũrũ rĩao, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Hallelujah. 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 In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I worship you. Amen. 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 Hallelujah. Bwana asifiwe. Popote ulipo mpendwa, naomba ukaseme amina na utaweza kubarikiwa, maana Roho wa Bwana yuko nasi mahali hapa. We are not alone, hatuko peke yetu. Bwana Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, uaminifu wake ujuu yetu. Tunamtukuza yeye, tunamwabudu kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Jina la Bwana litukuzwe na inuliwe. Ninaomba wapendwa, ukaweza kuingia kwenye simu yako. Kindly do this. Kindly do so. Enda kwa simu yako, ile gadget ambayo unatumia, Shika mahali kumeandikwa share, uweze kugawana mahubiri haya na utabarikiwa na Bwana atakutenda mambo mema. Wale wa kualika marafiki wao, ninaomba mkawaalika na ndiposa tukabarikiwa pamoja. Wale ambao mnatupata kupitia YouTube, may God bless you so much. Naitwa Mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninampenda Jehova, ninamuinua kwa sababu ya matendo yake yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu unasikia sauti hii, naomba tafadhali uweze kutii, maana tulisoma na wewe wiki iliyopita ya kwamba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo naomba ukatii, uweze kushare, uweze kualika marafiki wako na tutabarikiwa sana. Ukimaliza, ingia nami katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wake ni wa 5, tutaanzia mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro, in the book of First Peter chapter number 5, tutaanzia mstari wa kwanza. Sinyo Dinesha Nyambo, Bwana kubariki sana dada yangu na akutende mema, mshirika wetu wa hapa kanisani, mshirika wetu wa Pillar of Heart Worldwide. God bless you. Mary Waruingi, asanteni sana. Bwana awainue na awatende mambo mema. Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Petro, na kama umefika pale, tafadhali ninaomba uweze kunijulisha na Bwana atakutenda mambo mema. Wale ambao huwa mnaamka saa 9 asubuhi katika maombi na leo hamkuweza kuamka, tafadhali ninawaomba baada ya hapa uende pale usikilize mafundisho, maana leo tulianza katika kitabu cha Ayubu na tutaenda katika kitabu cha Ayubu kwa safari ya miezi ambayo Bwana atatusaidia, na ninajua kwa uwezo wa Mungu na baraka zake kuna kile ambacho Jehova amejipanga kutufunza. Praise the Lord. Maandiko inasema ya kwamba mumefika wapendwa. Asante kwa wale wameandika wamefika. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa kwanza. Maandiko inasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi ndiye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Jambo la kwanza, tutakapotoka katika dunia hii kuna utukufu, Rose Wanjiru, utakaofunuliwa kabla ya kutoka katika mwili huu na kabla ya kutoka katika dunia hii. Praise the name of the Lord. Mateso ambayo Kristo aliyapita, ninanena nikiwa kama mzee wa kanisa. Ni Petro ananenea kanisa. Jina la Bwana litukuzwe. Nawaambia ya kwamba nawasihi wazee walio kwenu, mimi naliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Petro akinena maneno haya anayanena kwa udhabiti na anayanena kwa kuelewa na experience ambayo alikuwa nayo kwa wakati na siku zote ambazo aliishi dunia hii wakiwa na Kristo. Kwa hivyo kwa kuteswa aliona Kristo akiteswa, kwa shida aliona Kristo akipita shida, na ndiposa anasema ya kwamba pia mimi nalimuona kwa macho yangu katika hali ya kufunuliwa alikofunuliwa na utukufu aliyokuwa naye baada ya mateso ambaye aliweza kuyapita. Mara kwa mara tunapita mateso, mara kwa mara tunapita shida, mara kwa mara tunapita majaribu, mara kwa mara tunapita katika giza. Lakini nataka nikuambie, giza na mateso tunayopita, giza na mateso tunayopita huwa haidumu milele, ila tu inadumu kwa muda. Maana baada ya maneno haya kuna kile ambacho tumeahidiwa na kitakachofunuliwa. Hautakumbuka tena shida, hautakumbuka tena mateso uliyoyapita. Ni kwa nini tunapita majaribio tukiwa tumeamini? Ni kwa sababu katika wokovu.
Yetu na tukasema ya kwamba ndiyo tutafuata njia ya ukamilifu, tutafuata njia za utukufu, tutakubali mateso haya Kristo anayoyapita nasi pia tukayapita. Baada yake kuna kile ambacho Bwana ametuahidi, kuna kile ambacho Baba ametuahidi. Wakati wowote unapofanya kazi, unafanya kazi ukiwa na matarajio, kesho nitalipwa. Unafanya kazi nikiwa na matarajio ya kwamba mshahara nitaupokea. Na wakati ambapo unampokea mshahara huwa haukumbuki kuchoka uliochoka, maana umepewa kitu cha kufunika uchungu na mateso uliyoyapita. Hivyo ndivyo ilivyo. Na ndiposa Petro akasema nalikubali kushiriki shida. Ni Paulo alisema maneno haya, akasema ya kwamba nilikubali kushiriki shida pamoja naye. Wapendwa, tukubali kushiriki shida hii, na baada ya mateso utukufu ambao tumeahidiwa hauwezi ukalinganishwa na yale mateso ambayo tumeyapita. Tunatukanwa, tumeokoka; tunagonjeka, tumeokoka; wakati mwingine tunalala njaa, tumeokoka, lakini bado tumeshikilia imani. Si ya kwamba sisi ni wajinga, ni kufahamu, tunafahamu ya kwamba kuna utukufu ambao umeahidiwa, kuna utukufu, kuna neema, kuna ushindi ambao utadhihirika baada ya mateso haya. Maandiko inasema hivi: lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia. Wachungaji na wazee wa kanisa hapa tunamulikwa, na wamama wa kanisa tunamulikwa hapa, maana maandiko inasema lichungeni kundi la kondoo lililo kwenu, na hapa ndipo shida iko. Ni watu wangapi ambao wanafuata maneno haya Petro aliyoyanena? Ni watu wangapi ambao wanafuata, wanalinda kundi la Kristo lililopewa, waliopewa na Mungu? Watu wengi badala ya kulinda kundi la Mungu ni kuchinja, wanachinja kondoo walio wanono, walio na rangi mzuri, ni kuchinja tu, wanachinja. Mimi kama Pastor Kiongo nikiona Mary Waruinge ni kondoo mzuri, ninaichinja, lakini haujapewa ruhusa wala fursa ya kuchinja kondoo. Maandiko inasema katika mstari wa pili, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia. Nyinyi ambao mmekuja hapa, nyinyi watu 100 ama 70 ama 80 mnaonitazama na wale mko YouTube, nyinyi sio watu wangu, ni Mungu ameniweka kama mchunga kondoo ili nimchungie kundi lake. Na hapo ndipo watu wengi hawataki kufahamu. Washirika wanapoingia kanisani, sio wako pasta, hawa ni kondoo wa Bwana, na wewe umesimamishwa kama mlinzi kwao. Hivyo utakapochinja moja, utakapoivunja mguu, ni lazima utajibu kesi, ni lazima utajibu mashtaka. Mungu atakwambia nilikuajiri kazi na ndiposa uwalishe kondoo, nilikupatia uwachunge, lakini wewe umewakula wote, wewe umewavunja wote, umevunja mioyo yao, wamekata tamaa, wamekosa mwelekeo, wamekosa ufahamu, hawapendi Mungu. Kuna mtu alichukia Mungu sababu ya mchungaji fulani, kasema mimi hata kanisa siwezi kuingia. Wacha nikwambie, kesi inakungoja. Kama wewe ni mzee, kuna mtu ambaye uliconfuse akatoka katika njia za Mungu. Kama wewe ni mama, kuna mtu ambaye uliconfuse akatoka katika njia za Bwana, na kuambia ya kwamba hiyo ni mali ya Mungu uliyoaminiwa, sio mali yako. Hata ukuwe na watu mamia mangapi, sio watu wako, hao ni watu wa Mungu aliyekuaminia, na ndiposa uwalinde.
Am I talking? Maandiko inasema hivi, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo. Sio kulazimishwa. Kazi hii mimi nililazimishwa, na ndiposa ninaifanya na passion. I do it with passion. Wakati ninaamka kuomba saa 9, ninaamka kwa kujipendea kwa moyo wangu, sio kulazimishwa na sio malipo ninayopokea. Injili, hakuna kitu ngumu kama injili. Saa 6:30 inapotimia ninakuja, si kwa kulazimishwa. Hata wewe umekuja kusikiliza injili, si kwa kulazimishwa, ni kwa hiari ya moyo. Maandiko inasema muwachunge na si kwa kulazimishwa. Kazi hii nikisikia sitaifanya tena na niweke hii microphone chini, kesho Mungu atainua. Mungu atainua Mary Warwiki. Mungu atainua Jane Anera. Mungu atainua Jane Oremaina, John Oremaina. Mungu atainua watumishi, atainua Keti Wanji, atakuja hapa na kutwanga injili mpaka mtashangaa, maana si kwa kulazimishwa, ila kazi hii ni kwa hiari. Kwa hivyo wewe ambaye huwa unatumikia Mungu na mamuds, kuna siku nataka kusifu namna hii, kesho unaweza rukaruka, si kwa kulazimishwa. Na ndiposa mimi ninaposifu, wakati ambapo ninakata kauli ya kusifu, ya kuhubiri, ya kujifunga, ya kwenda maombi, ninajua sio kwa kulazimishwa. Na utakapojua kazi ya Mungu unaifanya for your own benefit, hii kazi ya Mungu itakuwa rahisi sana. Rachel Kiongo, kazi hii ya Mungu itakuwa rahisi sana. Margaret Gracious, utakapojua mimi niliokoka ni mama na nikujipendea, nilijipendea kuokoka, hivyo kuna dhambi ambayo ninafuatana nayo, dhambi hii nitaiweka chini. Kuna anasa nilikuwa ninafanya, anasa hizi nitaziweka chini. From that point utaona vile mambo yako yatabadilika. Our God is not a loser. Nilikwambia anaweza chukua mchanga bila matumainia yako, achukue mchanga na atengeneze another pastor, atengeneze another worshipper, atengeneze another praiser. Praise the name of the Lord. Watu ambao watajitoa katika hali ya kusimama na kumwabudu Bwana. Kuingia kanisani mapema na kutoka mbele ya wakati, uko na shughuli zako, hiyo sio hasara kwa Mungu, ni hasara kwako. Najua mimi watu wengi wanashindwa na mimi maisha ninayaishi. Mpaka kuna mwingine aliniambia nilirogwa na Biblia. Nikamwambia ni sawa, wacha nirogwe na Biblia kuliko nirogwe na chupa ya pombe. Because I do it with passion. Kwa sababu huu ni mwito. Am I teaching? Sijui kama kuna kitu unashika. Kwa hivyo kuokoka ambako umeokoka, Kate Wanji, Margaret Gracious, kuokoka ambapo umeokoka, it is for your own benefit. Utende dhambi, it is for your own benefit. Sio. Usifikiri Mungu ana hasara. Ukiamua kutenda dhambi, sio Mungu atachomeka. Hakuna mahali Mungu atachomwa na moto. Ni wewe utachomwa. Unaposema nimeokoka na bado unaenda katika njia za mipito, unakula bangi bado na umeokoka, unavuta pombe, unajificha katika kanisa. Wacha nikwambie, na nitakwambia ukweli ulioko, hiyo sio hasara ya Mungu. Kuna wengi sana watakatifu. Unapoamua kutembea na njia za upagani, unapoamua kutembea na njia za kipuzi, ni kwa faida yako, ni kwa hasara yako. Na ndiposa mimi nilichagua kukaa na utakatifu, kuhubiri injili ya utakatifu, kuhubiri injili ya ukweli. And I thank God. Na nilisema hivyo saa 9 asubuhi. Ninashukuru Bwana kwa sababu injili tunaoihubiri, ama injili mimi ninayoihubiri, wacha niseme tunayo, niseme injili ninayoihubiri. Nashukuru Mungu watu wameanza kuielewa na wametoka katika miujiza bandia.
Na kuingia katika ukamilifu wa nyakati za Bwana na kujua katika kusimama na haki na kweli kwa wakati na muda ufaao, katika wakati ufaao watalivishwa taji ya milele. So wewe unaendanga unafanya mahali dhambi, unajificha, unakuja unaniambia, "Pastor, I am a born again Christian and I love God. He is my personal savior. I am going to heaven with those who are going. Pastor, are you going with me?" Hiyo ni upuzi yako. Teso utalipita peke yako. Wewe mchungaji, mbe unataka tu kurararara na wasichana wa kanisa ovyo ovyo. Unataka tu kurararara na wamama wa kanisa ovyo ovyo. I was asking God, ni kwa nini dhambi imekuwa mingi sana hivi? And the Holy Spirit of the Lord answered me. Akaniambia tumefika mahali ambapo inatupaswa kufika. Wa kutenda dhambi na aendelee kuitenda, maana kuna wale wamezaliwa sababu ya siku ya uovu. Hata wajaribu kuwahubiria utakatifu hawatasikia utakatifu. Waambie waishi na njia za ukweli hawatasikia, because they were created because of the day, that day of the doom. Hebu imagine, mimi Mungu nitoe hapo. Mimi najua mimi sio wa hiyo hesabu, ati nimeumbwa kwa sababu ya siku ya mabaya, eti nimeumbwa kwa sababu ya siku ya uovu. I am not one of them. Pillar of Heart Worldwide Church, sisi hatuko katika hicho kitengo. Amen. Am I talking? Biblia inasema hivi, hebu sikiliza mstari wa ngapi? Hebu sikiliza hapa. Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Hatukuitwa ndiposa tuweze kuwahubiria watu watupatie fedha za aibu. Kwa nini zimeitwa fedha za aibu? Eti nikuja nihubiri hapa and I know, nataka nimalize niwaambie Roho amesema. Hatukuitwa kwa sababu ya hayo. Mimi sikuitwa ndiposa niwauzie vile vitu watu wanauza. Sikuitiwa mimi kuwanyoa sehemu za siri. Sijui kama mliona hiyo kitu. Hiyo kitu ilinihudhi. Hata hiyo ni miracle. Sio kwa sababu ya pesa za aibu. Eti sababu nikuja hapa nikwambie dada yangu kula nyoka, kula nyoka. Nataka ukule nyoka. Na hiyo nyoka uanze kutoa. Ndiposa wale ambao wanatutazama waone mimi ninafanya miujiza. Hizo ni pesa za aibu. Na ndiposa ujue ni pesa za aibu. Soma vizuri kwenye mitandao na kwenye magazeti, uone vile ambavyo wachungaji wengi wanaangamia vifo vya aibu. Ni kwa nini? Kwa sababu walichuma pesa za aibu. Walivyozichuma pesa za aibu, wanakufa vifo vya aibu. Mwenye kutoa hana shida. Let me tell you, wewe hauna shida. Hata kama wewe ulitoa mahali na nikudanganya, ulidanganywa. Ulitoa kwa sababu ya hiari ya moyo wako, na ulitoa ndiposa kazi ya Bwana isimame. Haukuwa unajua zinaenda kutenda kazi gani ama kufanya biashara gani. Atukuzwe Bwana. Praise the Lord. Can somebody say amen? Mwenye kukuitisha na utapeli wake hizo fedha za aibu, ataangamia katika aibu, atakufa katika maibu, atateseka katika aibu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Maandiko inasema mstari wa 3, wala si kama wajifanyao mbwa juu ya mitaa yao. Ni mimi nimeandika hapo. Wakati mbwa ako katika kijiji cha kwao, huwa analeta shida sana, anapiga mayowe kwa sababu anajua ako kwenye kijiji cha kwao. Tusijifanye hivyo, wala si kama wajifanyao wala si. Hebu tazama hapa, kuna mahali walikosea wakiandika, haiwezi ikakuwa hivyo kwa sababu haiingii. Let me niangalie, acha niangalie kwa Biblia ya Kikuyu. Hii kuna mahali labda hii leta moja haikumalizika, sijui yako inasema namna gani. Haingeingia, haiwezi kuingia hivi, haiwezi kuingia hivi, maana haimaliziki hivi. Ya Kikuyu inasema namna gani?
Petro wa kwanza 5 mstari wa 3. Kuna mahali hapa sijui kulienda aje, ama ni leta ama ni namna gani. Petro wa kwanza 5 mstari wa 3 yangu inasema, ya Kikuyu inasema namna hii. Auguo no taguo inyuĩ. Waraka wa kwanza. Ya, kuna mahali hapa labda kuna leta moja ilichanika. Maana ya Kikuyu inasema mutigetue anene a andu aria mwihokeirwo, no mutuike cionereria njega kuri rũũru rũu. Yes. Hii kuna mahali leta moja ni kama ilisahaulika ikasema mambwa. Inapaswa kuwa mabwana. Amen. Inapaswa kuwa mabwana. Praise the Lord. Najua human is to error. Na mwenye anaandika kitabu pia ni mwanadamu, si ndio? Si ndio? Inapaswa kuwa mabwana. Na tukisoma tutaweka mabwana. Inasema hivi mstari wa 3. Wala si kama wajifanyavyo mabwana juu ya mitaa. Wacha nitogodhanie na kalamu hapa. Hata kalamu zangu nilienda nazo zote nyumbani. Nitatengeneza. Unaona, msijifanye. Biblia inatukanya kuhusu kujifanya kama sisi ni wakuu. Ni wakuu sana kama kuliko wale watu wengine. The Bible imekataa, inasema wala si kama wajifanyavyo mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Sio mimi nikuje hapa nijifanye nimevaa mavazi yengine ya kutisha, hata siwezi kusalimia watu, ninajifanya kama mimi ni nusu Mungu. Sijui kama wewe ushawaiona mtu kama huyo. Bali maandiko yanasema mimi kama mchungaji, badala ya kujifanya niwe kielelezo, niwe kielelezo. Na ndiposa Mkristo yeyote yule na mtu yeyote yule anayeniona akatamani ule wokovu ulio ndani wangu na yale mambo ambayo ninayanena ikiwa na udhihirisho, akatamani injili ninayoihubiri na kunifuata. Hebu tufanye for example, Margaret Gracious, kwa nini wewe unanifuata hapa kanisani? Mary Wawingi, kwa sababu umenifuata kwa muda mwingi, ni kwa nini unanifuata? Hebu munijibu, ndiposa tuhubiri hapa. Zipora Gitau, ni kwa nini wewe unafuata? Mary Mwende, ni kwa nini unafuata? Why? Why? Si uniambie. Ni kwa nini unanifuata? Kwa nini saa 9:30, saa 9:10 asubuhi unanifuata? Ni kwa nini unanifuata saa 6:30? Why? Umenifuata mwezi, mwaka umeishi, miaka miwili imeisha. Huu ni mwaka wa tatu, tunaelekea kuifikisha ukingoni. Tufanye celebration ya Pillar of Heart Worldwide Church, the third year. Ni kwa nini unanifuata? Kwa nini John Ole Maina ulinifuata mpaka ukaniambia pastor, ninataka kuokoka? I want to know the reason. Uncommon. Yeah. Aya, kuna mtu amesema true gospel. Helen Wangesha anasema your teachings are true gospel. Thank you, glory to God. Joyfrey Kamau single. Aya, Zipora Kitao anasema mniongeleshe tafadhali wapendwa, mniongeleshe. Let us talk.
Unahubiri ukweli, unahubiri neno la kweli. Mary Wamboi, charity wetu, mkono Teresa anasema amen. You preach the pure gospel of the Lord. That is my brother John Maina, because you preach the truth gospel. Na imenibadilisha. Agi agi. Esi esi Wambo, injili ya kweli, true gospel. Exactly. Ni kwa nini na wewe pia usisimame na kufundisha mafundisho ya kweli, sio uonekane vile wewe ambavyo umejifanya holi ya dhandao, mpaka kutembea unatembeaga holi ya dhandao, hata watu unawasalimiaga vai, ni vile umeokoka. Unataka uonekane na watu, hata mkono wako ni msafi sana, huwezi kuwasalimia. Praise the name of the Lord. Let me teach you something today. Let me teach you something today. Mambo yoyote ambayo huwa unayafanya na hayatokani na Mungu, hayako katika Biblia hii. Kama unatokanga kwako kwa nyumba, unavaa nguo, si kwa sababu we mwenyewe uko sawa. Unavaa nguo utoke barabarani ndiposa ukatishe watu waone uko na nguo za bei kali, na mara ngapi hayo mambo hayapendezi Mungu, hayapendezi Mungu. Maandiko imesema sasa eti nishindange nimefuatwa na the bodyguards from Beijing. Mbona sasa niwatishe kondoo ambao Mungu amesema ni kuniaminia, ameniaminia? Ni mara ngapi nimekuambia Petro, gombo ya Ngai, Petro kivuli chake kiliponya watu. Ni wapi alikuwa na security? Jesus, Mungu yeye mwenyewe, Mungu muumba wa mbingu na hata nchi. Yesu Kristo mwanawe alitolewa akaletwa hapa duniani. Ni wangapi walimuona na bodyguard from Beijing? How many? Ni kwa sababu mambo mengi tunayafanya ndiposa presence yetu ijulikane. Hiyo celebrity in the gospel imefanya injili ya Bwana kukosa tamaa. Sijui kama mnaonanga celebrities hata kwa event, tuseme wanakuja kutembea kanisani, kanisa tunapaswa kuingia saa 3. Wakati wana time, wakati kanisa limeingiwa watu wamejaa. Sasa hapo ndio wanataka waingie, ndiposa wakuja watishe, mjue their presence, mjue their presence, wameingia. Hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi. Mungu hataki mambo ya aina hiyo. Najua mtanichukia kwa sababu ya hii, but let me tell you, let me tell you, let me tell you, hiyo kitu ni upuzi mbele ya macho ya Bwana. Sio mimi nimesema, amesema, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile ile isiyokauka. Sikiliza, wakati ambapo mfalme aliye mkuu ambaye ni Bwana yetu Yesu Kristo atakapodhihirishwa, mtapokea taji kwa sababu ya kunyenyekea na kwa sababu hakukujionyesha mbele ya watu. Wale watu ambao wanajionyesha mbele ya wale watu wengine, maandiko inasema taji yao wameshaipokea katika dunia hii, wameshaipokea katika dunia hii. Indo nginya na mamwĩtĩo mau morimũ ni ũria shirika itũ arĩa Ngai ahete, waulize, waulize mpaka hapa, waulize mpaka John Ole Maina, waulize mpaka Mary Waruinge. Juzi tumekuwa nao huko maziko, mahali tunaenda kukula, tunakula pamoja. I am not God. Eti wanakula pale kando na mimi ni special, naletewa na kasahani, naletewa na kasahani hivi, jorori jorori. Hiyo hapana, hiyo maneno. They are my people. They are my people. Na ndiposa mimi nasema kanisa kwangu ni familia. That's why I keep on telling you each and every time, nyinyi ni familia yangu. Ni kwa nini nifanye biashara na watu ninaowapenda? Kwa nini nikuja hapa niwadanganye? You know the way I love you people. And I fear losing you. Nisikie mtu alienda katika njia ambayo isiyofaa, nikamlose, akatoka into the kingdom of God. I really hate that. To me, you are a family. That's why siwezi nikacheza kamari na watu ninaowapenda. Na mnajua ninawapenda. You know that. Na nikisikia mahali mtu anataka kucheza na watu ambao ninawapenda sana, yule mtu tunaweza kukosana. Shiko Muigai anaweza kuambia, to me church is a family. Mimi ni yule pastor, hauwezi tembea bila kiatu nikiwa na mbili. Nitakupa kimoja ndugu yangu, kwa sababu wewe ni familia kwangu, ni baba aliyekuaminia, nikakulinde. Are you a millionaire? Ndiposa kila siku na kila asubuhi na kila jioni nikuja hapa nikwambie, are you digging money? That is not a gospel. Na hiyo ndiyo kitu watu hawajawahi kuelewa na mimi. Hiyo ndiyo kitu watu hawajawahi kuwa na ufahamu na mimi. Na sitawahi kubali familia Mungu aliyoniaminia nikaipeleka katika njia isiyofaa, maana Biblia imenionya, kwa sababu taji nimehaidiwa. Taji Mungu ameniambia ya kwamba nitakupa taji, aliye mkuu atatupa taji baada ya kazi hii. Maandiko inasema katika mstari wa 4, mstari wa 5, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini kuwapa wanyenyekevu neema. Sasa hapo kwa heshima, katikati ya watu wadogo kuwatii wazee, hiyo ni injili nikihubiri watu wengi wataikataa. Kwanza rika tulio naye. Lakini Biblia imeandikwa na hiyo mstari haiwezi ikafutwa, ya kwamba vijana muwatii wazee, maana Mungu huwainua, huwainua wanaonyenyekea, na wale wote ambao ni wenye kiburi Mungu huwazusha. Dada yangu Jane Kibe, Mungu atakapokuinua na ukuwe mwimbaji tajika katika taifa la Kenya, nikifungulia Inooro TV ninasikia nyimbo zako, nikifungulia Kameme Radio nasikia nyimbo zako, kwa sababu utafika hapo wakati utakapoinuliwa. Kama kuna kitu itakumaintain ni kitu inaitwa kunyenyekea. Kama mimi Pastor Kiongo nitakapoinuliwa, nijiinue zaidi ya vile ambavyo Bwana ameniinua, the downfall inaanzia hapo. Na hiyo wimbo ninaipenda sana. Jehova niatũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua athamaki. Kiburi ni baya sana. Si imeandikwa ama Biblia yako haijaandikwa namna hiyo, mamake John? Is your Bible written this verse that I am reading, verse number 5 in the book of 1 Peter chapter number 5. Praise the Lord. Those people who humble themselves, they have a special place in heaven. They have a special place in heaven. So, kuna mtu ataringa kwa sababu ameshukwa. Kuna mtu ataringa kwa sababu amevaa kiatu cha bei. Kuna mtu amelinga kwa sababu amenunua kagari. Hawezi mpaka kusalimia watu. Let me tell you, the plans of the Lord ni akuinue katika kile kiwango amekuweka, akupeleke katika kiwango kingine, akuinue, azidi kukuinua, akuzidishie neema na utukufu, mbali wewe haufahamu. Nilikwambia nilijifundisha sana na mchungaji rafiki yangu sana. Alitoka Marekani akakuja kuhubiri hapa kanisani. Mchungaji mama yangu naitwa Pastor Zipporah. Ni mshirika wetu hapa.
Wakakuja na mchungaji mwingine anaitwa Pastor Victoria. Walipokuja tulikuwa Thika kanisani. Tumeenda, tumemaliza fellowship, wakaniambia, "Pastor, tunataka kukula." Mimi nataka niwapeleke hoteli ya bei kali. Tukienda wakaona mahali kumeandikwa supu na kichwa ya mbuzi. Believe me you, tulikaa pale chini tukaitisha vichwa vya mbuzi. Najua mimi nilizoea kukula vichwa ya mbuzi katika hali ya napiga kona hivyo na kabutwenu. Na ile mahubiri ambayo Mungu alikuwa amewatoa Marekani wakuja wanihubirie ni mahubiri inaitwa kunyenyekea. Ndugu yangu, kuna mtu anaenda Tanzania, hapa Tanzania. Kuna mtu anapanda ndege anaenda Russia. Akikuja hapa Kenya hata ajui lugha nyingine, anajua Kirusia. I am going to fight because of rare head. I'm going to rebuke because of rare. Where can I take a matatu of Nairobi? Eti sasa ulimi wake na alizaliwa hapa, ulimi wake umebadilika, umekuwa wa Mrasia. My brother, my sister, kama kuna kitu cha maana kitakachokudumisha katika wokovu, kitakachokudumisha katika wema wa Bwana, kitakachokudumisha katika utukufu wake ni katika hali ya kunyenyekea. Ni maandiko imesema. Turudie mstari huo wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kama unataka neema ya kufanya mambo yote katika maisha haya, kama unataka neema ya kukushindania, neema ya kukuongoza, neema ya kukusustain katika siku tutaishi, jifunge unyenyekevu. Sasa unaongesha mpaka mama yako unamuongelesha Kirusia. What are you saying, my mother? You are saying, my mother, if I will eat guasir, I cannot eat guasir, ma, I cannot eat guasir. Acha nikwambie, jifunze na ujifunge kunyenyekea. Mama uliye hapa, jifunze kunyenyekea. Mchungaji uliye hapa, jifunze kunyenyekea, na kwa wakati ufaao utainuliwa mpaka utashangaa. Utainuliwa mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Ni jinsi gani hii ambayo Mungu ameniinua? Ni jinsi gani hii watu watajiuliza katika maisha yao, ni nini kimedumisha Alice Wanjiku? Ni nini kimedumisha Rama Anna? Ni nini kimedumisha Mary Mwende? Ni nini kimedumisha Diberi Mweni? Ni nini kimedumisha Nyambura Waigwe? Ni nini kimedumisha Mercy Banks? Kile ambacho kimekudumisha ni katika hali ya kunyenyekea na kuwa na ufahamu, kujua ya kwamba Bwana anainua wote wanaonyenyekea, na wale wote wenye kiburi Mungu huwazusha chini. Maandiko inasema hivi, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. This is so sweet. Unaweza nyenyekea chini ya mikono mingine yoyote na ishindwe kukuinua, lakini maandiko inasema utakavyonyenyekea katika mkono wa Mungu ulio hodari, wakati utakapofika ni lazima utainuliwa. Wakati wa kanisa hili kuinuliwa, wakati wa kanisa hili kubarikiwa, wakati wa kanisa hili kupanuliwa unapofika, si tumenyenyekea chini ya mkono wa Bwana, tutainuliwa kwa wakati ufaao. Unaona maisha unayoyaishi, usije ukajidharau na kujichukia.
Adan, my brother, my lovely brother Adan Alfasi, wakati ambapo unajifunza kunyenyekea katika mkono ulio hodari wa Bwana, wapendwa, atakuinua kwa wakati ufaao, kwa sababu yeye huwa haharakishwi na mtu. Na ndiposa watu wengi mumeanza kuinuliwa kwa sababu mlijua kunyenyekea. Teresia Kiari, mahali ulipo saa hii unakula katika mavuno uliyoyavuna kwa kunyenyekea. Joyfrey Kamau, unaponyenyekea kile ambacho utakivuna mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Maria Njoroge, ni watu wangapi umekutana nao wenye kiburi? Wameenda wapi? Wako saa hii? Saa hii wako wapi? Watu wengi mimi niliokutana na wao katika maisha, hata wakati niliingia katika kuhubiri, wenye kiburi, watu tulioogopa sana. Hauwezi ukamkaribia, ni kama analala mbinguni anashuka asubuhi. Leo hii hawako, maana kiburi haziandamani. Mungu hawezi, Mungu hawezi, hapendi hiyo shughuli, hapendi hiyo mambo. Mungu ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayebariki wale wote wanaojifunga kunyenyekea katika viuno vyao. Nyenyekea katika mkono ulio hodari wa Bwana. Maandiko imesema mstari wa 7, ni mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkitwika yeye fadhaha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mashida zako zote, mateso yako, hebu uzielekeze kwa Mungu, kwa sababu yeye hujishughulisha sana sababu yetu. Day and night, Esther Hadassah Church, Rea Kilinchi, nakwambia hivi, Mungu hujishughulisha sana na mambo yako. Ebeneza Wanjiru, na ndiposa mara kwa mara unapata ya kwamba umesumbuka sana na jambo ambalo lilikuwa linakusumbua, all of a sudden Mungu analishughulikia, anakutimizia, kwa sababu ulichukua fedheha na mizigo yako yote ukampa yeye. Hawezi ukabeba mizigo kwa muda, utachoka tu. Lakini imagine yeye anajishughulisha na mizigo yako, anakwambia leta, nitakubebea. Anajishughulisha gradually, harari akijishughulisha sababu yako. Ni kwako na mimi ni kwangu. Tujue hali ya kunyenyekea mbele za Bwana, na katika mambo yote tuyafanyayo, katika ukamilifu wa nyakati atatuinua kwa majira yafaayo. Praise the Lord. Kwa majira yafaayo. Maandiko inasema mwe na kiasi cha kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba agurumaye kuzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Na hapo ndipo huwa inafanya ninawasukuma sana katika hali ya kuamka kuomba saa 9, maana maandiko inasema mwe na kiasi cha kukesha. Sio kukesha kila siku huko kanisani unakesha, utafukuzwa na mume wako. Jaribu muwe na kiasi cha kukesha, kwa sababu tusipokesha katika maombi, tusipokesha katika maisha haya, imani yetu itadidimia. Naye mstaki wetu, maandiko inasema anaguruma kama simba, ni kutuwinda, anatuwinda, na ndiposa tumalize na atatutambaliza. Lakini katika hali ya kumwamini, katika hali ya kumgoja, katika hali ya kumtarajia, hakuna siku hata moja atakapotufanya mabaya. Mtu aseme amen. Can somebody say amen? Shetani halali. Hivyo unapolala ujue shetani yuko kazini. Kile ambacho uko nayo una sustain kwa sababu ya maombi, una sustain sababu ya neno, una sustain sababu ya kupiga magoti na kunena naye Mungu. Jifunze kukesha.
Na nitawasukuma hali ya maombi milele yote tutakapoishi pamoja na nyinyi. Nitawasukuma katika jambo hilo la kuomba na kuabudu Bwana. Can somebody say amen? Can somebody say hallelujah? Can somebody say, oh Lord, help me? Maandiko imesema hivi, nikumalizia na namalizia. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, akisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Kwa mkono wa Silwano, ndugu mwaminifu, kama ninavyo nimekuandika kwa maneno machache, kuonya na kukushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu, na Marko mwanangu salimieni, salimieni kwa busu la upendo. Amani na iwe kwenyu nyote mlio katika Kristo. Amina. Umesikia injili ya ukweli, maana mimi nakuletea injili ambayo najua itanibadilisha pia na itakubadilisha. Wale mimi mwaragania mara kwa mara ananiambia, mchungaji, unapomaliza ibada enda usikilize mahubiri uliyokuwa unayanena, maana mambo mengine huwa hauyafahamu. Unaponena katika roho ni lazima uende urudie lile neno na ndiposa ulisikilize. Na ni kweli, mimi ukiniambia ni saa hii nirudie vile nilihubiri jana sijui. Hata saa hii ukiniambia nirudie from verse 1 siwezi sema vile nimesema. Tukikata hii video tuingie tena hapa kuhubiri, tutasoma the same verses, lakini the revelation itakuwa tofauti. Wapendwa, huwa naambia mara kwa mara, kwa sababu Mungu amenisimamisha kwa nyakati hizi na majira haya. Tusimameni katika utakatifu na katika wokovu na katika injili ya kweli, na kwa wakati ufaao, najua Baba atatenda, atatuinua na atatubariki. Nataka tuombe. Tunakushukuru sana Mfalme wa mbingu na hata nchi, kwa sababu ya nguvu na uweza wako. Ninakuinua wewe na kushukuru wewe kwa sababu wewe ni mwamba uliye imara. Jina lako nalitukuza, jina lako ninaliinua, ni kwa sababu ya neno lako. Ni wewe umetuweka mpaka dakika hii, na ndiposa tuweze kugawana neno lako, tuweze kushiriki pamoja na wateule wako Bwana. Tubariki na utusaidie kutenda jinsi neno lako Bwana linavyosema. Bariki yeyote yule ambaye amesikia sauti hii, hata wale watakuja kusikiliza baada ya hapo. Naomba uwainue na uwatende makuu, kwa sababu una nguvu na utukufu. Tunapokutana siku ya kesho katika mkutano wa saa 9:10 asubuhi, tutakushukuru Bwana unapotukusanisha tena saa 6:30 mida ya kesho na saa 2 ya jioni. Tutakutukuza Bwana na tutakuinua kwa sababu wewe ni Mungu uliye na nguvu na wewe ni Baba uliye mwaminifu. In Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu tuseme amen. Sema amen popote ulipo na utabarikiwa na Bwana ataweza kututenda mambo mema. Wewe ambao umetupokea kutoka YouTube, naomba Bwana aweze kukubariki na kukutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. I love you so much my brothers and sisters. May God bless you. Nambari yangu ya simu ni 0720 247 136. Barikiweni sana.